Ni muhimu sana kujadili na kuwekeza katika teknolojia na ubunifu ili kupata nishati mbadala ya bei nafuu kuwanusuru wanawake na wasichana na ukatili wa kijinsia unaotokana na mabadiliko ya tabia nchi. Maji ni changamoto, amesema mwenyekiti wangu, na inachangiwa kwa kiwango kikubwa na mabadiliko ya tabia nchi. Wanawake wanatumia muda mrefu sana, wanapigwa, wanaombwa rushwa ya ngono. Huwezi kuamini, mtu anaombwa kutoa mwili wake ili apate maji, mtu anaombwa kutoa mwili wake apate kuni. Ni udhalilishaji wa hali ya juu. Ni muhimu tutafute ufumbuzi kwa pamoja wa changamoto hizi ili kupunguza ukatili wa kijinsia. Ndugu mgeni rasmi, maendeleo ya sayansi na teknolojia nayo hayajatuacha salama. Yamekuwa yanakuja na aina mpya za ukatili wa kijinsia, hususan ule wa kwenye mitandao. Najua ndio maana umeunda kikosi kazi. Leo tutasikia kwenye jopo hizo aina mpya za ukatili wa kijinsia kutokana na maendeleo ya teknolojia na ni nini kifanyike ili kwa pamoja tuweze kuzuia huo ukatili ambao maendeleo ya teknolojia yapo na yataendelea kuwepo. Ndugu mgeni rasmi, ukatili dhidi ya wenza na mauaji ya wenza yamekuwa tishio dhidi ya wanawake. Kama mwenyekiti alivyosema taarifa ile kwamba kila siku watu 35 wanauawa na asilimia 86 ni wanawake. Kauli mbiu ya mwaka huu imekuja kwa wakati mwafaka kwamba hakuna mtu anatakiwa kumuua mwenzake. Kila mtu anatakiwa alinde uhai wa mwenzake. Ndugu mgeni rasmi, naomba sasa uniruhusu nichukue nafasi hii kipekee kuipongeza serikali kwa juhudi za kuendelea kutekeleza mikakati ya kutokomeza ukatili wa kijinsia. Katika kuhakikisha usalama wa wanawake na watoto nchini, serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali iliandaa mpango wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto MTAKUWA, na umetekelezeka, umefikia mwisho tamati. Sasa hivi inafanyika evaluation ambayo tunatarajia kwamba utakuja mkakati mwingine madhubuti zaidi wa kutokomeza ukatili wa kijinsia. Na kama tunavyozungumzia swala la uwekezaji, pia MTAKUWA ulikuwa unahusisha uwekezaji, ila tunatakiwa tuongeze nguvu katika kuwekeza ili kuhakikisha kwamba hii mikakati inatekelezeka kwa kirahisi. Vile vile mwaka huu mheshimiwa, ni mwaka unaogawanyika. Kuna swala la ukeketaji. Kwa juhudi zako na jeshi lako la SMAUJATA na mikakati mingine unayotumia, tunatoa rai kwamba uhakikishe kwamba mwaka huu ukeketaji unatokomezwa au unapungua kwa kiasi kikubwa. Tunajua jeshi lako kubwa la SMAUJATA likisimama imara, watatoa elimu na watakuwa wanaripoti, kwa hiyo kwa kiwango kikubwa itapunguza hiyo adha ya ukeketaji wa mabinti zetu. Ndugu mgeni rasmi, kwa kumalizia, naomba nisisitize kuwa usawa wa kijinsia ni swala la maendeleo na ukatili wa kijinsia ni moja ya kikwazo kikubwa cha kufikia usawa wa kijinsia. Jinsia ni swala la maendeleo, hatuna budi kwa pamoja kuipa kipaumbele. Ndio maana kwa mantiki hii TGNP tumeamua kuandaa kongamano hili kama sehemu ya kutoa fursa kwa wadau wengine kutafakari wapi tumefanikiwa, wapi tuna changamoto na tufanyeje kuzitatua hizi changamoto. Nipende pia kuchukua nafasi hii kuwapongeza wanawazaki wenzangu na hasa asasi zinazotetea haki za wanawake. Namuona dada yangu Anakulaya WiLDAF. Shughuli kubwa imefanyika na shughuli zinaendelea kufanyika na AZAKI nyingine. Tunaamini sana katika nguvu za pamoja, tunaamini sana katika mikakati ya pamoja, na ndio maana tuko wote hapa. Ukiangalia shughuli ambazo zimefanyika na mashirika mengine kina WiLDAF, Equality for Growth, kina Taula na wengine wengi, Women Fund Tanzania, ni shughuli nyingi ukiziunganisha kwa pamoja, mheshimiwa, na wote, kwa sababu tunachangia kwenye mikakati ya serikali, kweli tumepiga hatua. Tunahitaji tu kuzikusanya pamoja na kuzicoordinate pamoja ili tuweze kutoa taarifa ambayo inaonesha mchango wetu wote kwa pamoja katika, yani kwa kusaidia na wizara yetu katika kuendeleza masuala ya usawa wa kijinsia. Na sisi kama asasi AZAKI na hasa zinazotetea haki za wanawake tuko tayari kujiweka kwa pamoja na kuangalia mambo ambayo tumeshayafanya, nani anafanya nini katika eneo lipi na vitu gani vimefanyika, ili kuisaidia serikali yetu hata inapokwenda kutoa taarifa zile kama utekelezaji wa Beijing Platform for Action, CEDAW na malengo ya maendeleo endelevu, ili kweli tuonekane kwa pamoja, serikali na sisi sote, kwamba kweli tumefanya kitu ambacho kina mashiko makubwa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.